Tunaweza kusema kwamba Zlatan Ibramovic katika mechi ya siku ya juzi ameaibishwa mara baada ya kuchapika bao 3-0 akiwa na timu yake ya taifa la Sweden ambalo lilipata kichapo kutoka kwa timu ya taifa la Ubelgiji, na hii ni katika mechi ya kufuzu michuano ya Euro katika mwaka 2024. Na tena bwana Lukaku ndiye ambaye alihusika kumsukumiza kabisa na kuiondosha furaha yake pale ambapo alipoingizwa kwa ajili ya kuichezea timu yake hiyo ya Sweden. Ulikuwa ni katika wakati mzuri ama usiku mzuri wa kwake Ibramovic, kwa sababu mechi hiyo ilikuwa inakwenda kumfanya avunje rekodi ya mchezaji Dino Zoff ambayo ilidumu kwa miaka 30 mara baada ya kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kucheza michuano ya Ulaya. Sasa Ibramovic yeye alicheza mechi hiyo akiwa na umri wa miaka 41 na siku 172, lakini hata hivyo furaha ikawa imeingia shubiri. Katika mechi hiyo Romelu Lukaku alifanikiwa kufunga hat-trick na kuizamisha kabisa Sweden bao 3-0 katika mchezo wa kundi F. Katika mchezo huo uliochezwa katika kuwania michuano ya kufuzu Euro katika mwaka 2024 dhidi ya Ubelgiji. Sasa mambo ndo yako hivyo. Tunafahamu bwana Zlatan Ibramovic amekuwa akiendelea kukiwasha licha ya umri wake kuwa mkubwa, wengi wakiwa wamestaafu, wameachana na mpira wakiwa na miaka 34, 35, 33, 36, lakini mwamba ameendelea kukisongesha mpaka na 41 mpaka hivi sasa. Lakini ndo hivyo tena, anavunja rekodi lakini anaambulia kichapo cha 3-0. Una mtazamo wote? Tupe komenti yako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.